Kuna siku nimepokea simu saa 6 usiku, nikataka kukata, nikasema nani ananipigia simu sasa? Mama usikate, mama usikate. Binti analia kama kichaa. Hasa namba yako ninayo siku nyingi, lakini nilikuwa sikupigie. Nikamwambia kuna shida gani? Sasa mama, sielewi kilichotokea mama, mme anitaki, amenifukuza nyumbani kwake. Hapa nilipo kuna mahali ninakaa nyumbani kwangu napaona pale, siruhusi kuingia, walinzi wote wageni wagetini wameambiwa sitaki kuniona. Unaambia ulikuwa hapa? Anasema nilikuwa nje ya nchi nasoma, ndio mtu nasoma narudi, nasoma narudi. Safari hii bwana akamwambia sikutaki. Lakini kicha ajabu kilichonitesa na kuniumiza, aliyoko ndani ni rafiki yangu BBF. Wewe si una BBF? BBF sasa huyo mnaita sema BBF, BFF, sio bibi nani, mnajua wenyewe malugha yenu. Ndani ya nyumba anasema mama, nimehangaika kwa waganga kuloga, nijua vya kuloga vinafunguliwa kwa kuloga, nimefeli. Mama, nimeamua kuja kwako, unanisaidiaje? Na binti amechanganyikiwa kama kichani, kama bia kwanza tulia, wacha tumuombe Bwana. Wewe unayenisikiliza, unayepitia kwenye hizo hali, jamani, uchawi upo, nguvu za giza zipo. Sasa yule baba akilewa, anakuja kumtafuta huyu binti, lazima aje kwa huyu binti. Anasema mama atagonga mpaka majirani atasema mfungulie. Hapo alipo sasa hivi alipokuwa amekaa, pombe zake zikisha, nimekujaje hapa? Anaanza tena kumtukana, anaondoka. Nikamwambia sio akili hiyo, sio yake. Ndio maana akilewa, kwa sababu anakuwa sio akili yake, anakutafuta kwenye ulimwengu wa roho, wanabadilisha, yaani mchepuko anakuwa mke na mke anakuwa mchepuko. Kwa hiyo bwana anafanya vitu vibaya, wewe unaumia, unafikiria ni yeye, sio akili yake. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, hapo ni kukomaa na maombi, kwa sababu uchawi huwezi kuumaliza kwa uchawi. Tunamhitaji Mungu, hapana uganga juu ya Yakobo wala uchawi juu ya Israeli. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya